Matendo yako ni muhimu sana. Matendo yako ni muhimu sana. Ujifundishe kutoka leo, maana imesema hata ile kidogo uko nacho itachukuliwa. Huyu malaya alipoona watu wa Mungu hawa, Rahabu akatengeneza vile atawasaidia, akawaficha. Walipomaliza, Rahabu akawaambia, athuko mimangai, watu wa Mungu nimewasaidia hivi, mtanisaidia namna gani? Wakamwambia, shika hii kitambaa, ita watu wako wakae kwa hii nyumba yako, na mtu akifa akitoka nje akufe, si kazi yetu, lakini akiuawa akiwa ndani tutalipa yeye. Oh God, siku ile nitakuwa mzee. Hezekia akamwambia Mungu, kumbuka ile kazi nilifanya nikiwa kijana. Kunaye mtu anaweza akafanya akijua one day, one day hiyo kazi yako utatamka mbele za Bwana. Mungu akamwambia Isaia, rudi umwambie nimempatia miaka ingine 15. Kazi yako itakutetea, itakuongezea miaka mingi, itakupatia neema ambayo haina watu wengine. Hautahangaika kama wazee wa kawaida, hautachangiwa pesa ya kwenda India, hautaenda na bila miguu yako, hautakufa kama takataka. Neema ya Bwana itakutetea no matter kuna corona ama kuna nini. Bwana, nieleze kwa sauti ya upole, ndani ya moyo wangu ninaumia. Huyu mama akaangalia mtumishi wa Bwana hivi, mwanamke very intelligent, akaenda akamwambia bwana yake, my dear, yes babe, huyu mtu mimi naona hapa, huyu naona ni nabii huyu, si niite mafundi tumjengee hapa nje. Mzee akamwambia, that is very good, hiyo ni vizuri sana, tafuta wale mafundi, sijui kama wako. Mama akawa na safu Elisha hapo. Naongea mambo ya kazi yako, siongei mambo ya biguni. Naongea mambo ya matendo yako. Unaweza ukawacha legacy, kwani sisi hatuwezi kuacha kitu katika spiritual world. Josefu alikuwa wa ukoo wa Daudi. Elisha akawa pale. Elisha akawa pale. Akaita Gehazi, oka, mwite huyu mama. Unaona vile ametushughulikia huyu mama, mwite. There are some things you don't need to pray. They are spiritual answered. Oh yes, Lord. Wewe ungemuuliza tu Mungu, my father, what can I do to praise you? Ni atia mwathani ingĩka hutie ngoro yaku Ngai.